Watu wenye uhitaji, yani uhitaji wa watu watatu kuja kuwekeza ndani ya Simba, yeye mwenyewe ndo atacheki, yeye ndo kila kitu, yani msajili ndo kila kitu, na asimfuate waziri, kwa sababu shida yake kwanza kumuona waziri, anasema a, wewe nenda kafanye kazi yako. Watu kuungana nao kufanya nao kazi ni Simba, na amepewa mpaka mwisho wa mwezi huu awe shamaliza hiyo kazi. Kwa hiyo tunamtegemea kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu atakuwa issue shamaliza, kama ni wekezaji wengine kuongezeka waongezeke, ili Simba iendelee kustawi zaidi. Yeah.
Ukitazama una Simba jinsi tayari tunaona baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuendelea. Unahisi hichi ambacho kikipita Simba tutaiona kwenye ubora ambao watu wengi wameizoea Simba?
Sio tu kwenye ubora. Simba kuna vitu vimebadilika. Kuna kitu kipya kinataka kizaliwe ndani ya Simba. Kitu kipi, kitu gani ambacho kinataka kuonekana? Namba moja, Simba uongozi unaenda kusimama tena. Simba inaonekana sasa hivi ishajipata. Hata wachezaji ambao wapya wamesajiliwa. Kumbuka sasa hivi Simba anasajili wachezaji wa klabu. Sio kama mwanzoni kuchukua mchezaji fulani kasajiliwa na mtu fulani, mchezaji fulani kasajiliwa na kitu fulani. Hapana. Simba sasa hivi inaenda kusajili wachezaji wa klabu. Hao wachezaji wote walioingia dirisha dogo wamesajiliwa na klabu. Itakuwa sio mchezaji wa mtu. Maana tumejifunza kusajili wachezaji wa mtu.
Kwani kulikuwa na usajili wa
Wapo, kuna wachezaji ambao wasajiliwa na mtu fulani, mtu fulani. Sasa hivi wengi tu kama kina Mpanzu, kina nani. Lakini sasa hivi Simba inasajili wachezaji wa klabu. Sio, umeelewa? Wale wa zamani wote wanaondoka. Ndio maana tumeingiza maingizo 7 wakati mmoja. Na kuna maingizo mengine yanakuja ili Simba iweze kusimama. Wale ambao walisajiliwa na mtu mdogo mmoja mmoja wote wanaondoka. Wakina Kibneni sio akina nani, wote wataondoka. Tutabaki na timu ambayo imesajiliwa na klabu. Na ndio mfumo ambao tumekuja nao, ambao mfumo utakuwa na tija ndani ya klabu. Na ndio maana unakuta hao waliosajiliwa sasa hivi wanajituma ndani ya klabu, wanapigania nembo, na hawa unaowaona hao ndio watakaoivusha Simba. Kwa hiyo sisi tunakoelekea sasa hivi Simba anaenda kuzaliwa kitu kipya tunakoelekea. Wewe elezeni kitu. Ukiona sehemu migogoro inakuwa mingi, panaenda kuzaliwa kitu. Ukiona maharage yanatokota sana, yanakaribia kufanya nini? Kuiva. Kwa hiyo sisi tunakoelekea sasa hivi tunaenda kuitengeneza Simba mpya ambayo itakuwa na tija. Tutoke katika ile hali ya kizamani tuingie katika hali mpya. Hata ulivyosikia watu wanasema oh sijui Mo, watu wasikia sio sema Mangungu, wote hao ni moja tu kuitengeneza Simba. Mwisho wa siku itakuja kuonekana kwamba tija ilikuwa wapi ambao watu wanapigia kelele. Kwa hiyo tunakoelekea Simba inaenda kuzaliwa upya. Na lingine ambalo watu wengi ambao hawajui ni kwamba Simba Sports Club sasa hivi tunaenda kuanza kitu ambacho kitapeleka Simba kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Maana mfumo tuliokuwa nao mwanzoni, ubingwa wa Afrika huwezi kuchukua. Ila sasa hivi tunakoelekea tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika na ligi tutaanza kuchukua.
Mfumo gani ambao mtakuja nao?
Mfumo ambao tunakuja nao utakuwa ni mfumo wa klabu
ambao mnaamini kwamba mnaenda kuchukua
kila kitu, makombe utachukua. Lakini kabla hapo ilikuwa ni mfumo wa watu wachache wachache. Lakini tunakoelekea sasa hivi tunaenda mfumo wa klabu kama klabu ya Simba Sports Club. Ndio hicho ambacho tunaenda kukifanya safari hii. Sio tunaenda, wanaenda kukifanya. Nishajiingiza kama viongozi. Wanaenda kukifanya safari hii. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tunaenda kuchukua makombe yote. FA tutachukua, ligi kuu tutachukua na klabu bingwa tutaenda mbali. Maana klabu itakuwa kama klabu, si itakuwa sio kama mtu. Hapo hiyo sehemu watu hawajanielewa vizuri hapo. Tunaenda kama timu moja. Na nakupa mfano, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu, umeona wanapovuja jasho. Umeona Simba imebadilika. Yaani uingizo tu dirisha dogo, Simba imeweza kubadilika. Maana yake tukisajili dirisha kubwa, Simba itabadilika mazima. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, nimefurahi, nimeshukuru sana. Mungu amtunze sana Makonda, waziri wa michezo. Kitendo cha kusema kwamba Simba malizeni mambo yenu. Ile kauli ni kubwa sana ile.
Ina maana bila ya hivyo au bila ya kauli wana Simba msingeweza kumaliza hili.
Tungeweza kumaliza kwa maana pale kuna watu wana nguvu na wengine hawana nguvu. Lakini kauli ya Mheshimiwa Makonda ni kauli ambayo inatupelekea watu wote, wanachama wote wa Simba kuzungumza lugha moja. Na tumeambiwa msajili ahakikishe ndani ya wiki hii. Kwa sababu wiki hii na wiki ijayo ndio mwezi umeisha. Ahakikishe mambo yote yanafanyaje? Yanaenda sawa. Ndio mambo ambayo Makonda nimemfurahia. Na Mungu amtunze sana Makonda. Yeah.
Kikosi chako kikitazama kwa haraka haraka, mchezo uliobaki mbele yako ni mkubwa zaidi, ni dabi ya Kariakoo. Miamba kabisa. Ukitazama na kikosi chako kikitazama machi moja, unaona unaingia na ushindani ama unaenda kuendeleza kichapo cha kupigwa mara 7 mfululizo?
Kwanza angalizo kabisa, viongozi wa Simba wasikubali ile mechi ipelekwe Zanzibar.
Bwana.
Na unarudia tena.
Mbona kama mnaanza kushtuka?
Hapana, sio kushtuka.
Hey.
Mechi isipelekwe Zanzibar kwa sababu ratiba mpaka mida hii inaonyesha, bodi ya ligi inaonyesha kwamba ratiba ni Benjamin Mkapa. Si umeelewa? Yanga akiwa kama mwenyeji leo ndo anatuambia timu ipelekwe wapi? Twende Zanzibar. Tusikubali kwenda Zanzibar. Mechi tuchezee Benjamin Mkapa. Kwa sababu bodi ya ligi mpaka mida hii haijatengua.
Kwamba ratiba ni ile ile.
Wao wanasema wanapeleka machinjioni kule.
Nasema hivi, ratiba mpaka mida hii ya bodi ya ligi inaonyesha mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Waliosema mechi inapelekwa Zanzibar ni Yanga. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi tusije tukaingia kwenye mtego wa Yanga Afrika. Viongozi na wasii sana. Mechi lazima ichezwe Benjamin Mkapa, tusiende Zanzibar.
Lakini si popote mnaweza kucheza.
Kokote tunaenda kucheza, lakini lazima kanuni zitumike. Kanuni lazima zitumike na sheria lazima zitumike. Haiwezekani leo hii Yanga watamke mechi wanapeleka Zanzibar wakati bodi ya ligi ndio ina authority ya kusema mechi ipelekwe wapi? Zanzibar. Hawajatoa kauli yao kama ile katiba yao imebadilisha. Mpaka mida hii ratiba inaonyesha ni Benjamin Mkapa.
Mbona kama uwanja wa Guantanamo Bay ambao machinjio ya wapinzani wako, mbona kama unayaogopa?
Bado hujanisoma bado. Bado hujanisoma.
Kwa kauli yako unaonekana kwamba
Ni lazima tufuate taratibu za bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inayoendesha ligi. Umeelewa? Bodi ya ligi ndio inayoendesha nini? Ligi. Kama inaendesha ligi, mechi lazima ichezwe Benjamin Mkapa, itapelekwaje Zanzibar?
Mwenyeji si Yanga.
Mwenyeji ni Yanga, lakini bodi ya ligi mpaka sasa hivi hawajatengua. Yanga sisi hatuwezi kuambia tuende Zanzibar. Bodi ya ligi ndio inatuambia hivi, kwa sababu ratiba ilikuwa ni Benjamin Mkapa, tumetengua, tunaenda kuchezea wapi? Zanzibar. Bado hujanielewa.
Pengine labda wamewatisha juu ya vitisho
Bado mjanielewa hiyo sehemu.
Kuna wana wao
Kuna sehemu ambako bodi ya ligi wamesema kwamba mechi inaenda kucheza Zanzibar.
Wao wenyewe wanakwambia tarehe 1 hiyo hiyo Machi kuna tamasha la Qur'ani duniani ambalo linafanyikia
Hii imewahi kutokea. Ngoja kwamba hii imewahi kutokea Benjamin Mkapa. Mechi ikachezwa. Nani? Qur'ani ikasomwa, alafu jioni mechi ikachezwa. Tena inakuwa ni baraka zaidi. Kama unakumbuka na mechi moja imekuwa hivyo ambayo Qur'ani ilisomwa mchana. Umeelewa? Alafu jioni mechi ikafanya nini? Mechi ikapigwa. Kwanza uwanja utakuwa na baraka zaidi. Kwa hiyo sisi tungetamani mechi hiyo ichezwe Benjamin Mkapa. Na hili swala Yanga ambayo ametuletea, inabidi viongozi wa Simba sio wakaingia kwenye mtego huo.
Na kama itakuwa Zanzibar hamtapeleka timu?
Na kama itakuwa Zanzibar tutaenda.
Tutaenda.
Tutaenda, lakini sheria lazima ifuatwe. Kama ni Zanzibar tutaenda. Yanga safari hata kama waende Mbeya, safari tunao. Nasema hivi, Yanga waende Mbeya, waende Mwanza, waende Shinyanga, mwaka huu Yanga tunao. Hilo inaitwa tangazo, tangazo, tangazo. Yanga kokote atakapokuita sisi tunao.
Wanasema JS Kabylie ilikuwa ni salamu kuelekea.
Nasema hivi, Yanga Afrika kokote atakapotuita sisi tuko tayari. Simba ya mwaka huu, Simba ya msimu huu ni Simba ya tofauti kama watu wanavyofikiria. Haya maingizo mapya tu haya yaliyokuja haya. Haya ndio yanaenda kuyazibu Yanga Afrika.
Hasira na machungu yote wameelekeza kwenu. Kwa nini mnacheka?
Na sisi hasira na machungu ya kutoshindwa kwenda nusu finali, tunaenda kuwamalizia Yanga Afrika.
Na wao wanakwambia hasira zao wanazipelekea kwenu.
Hivi leo hii kuna mtu akumzuia mtu kama Innocent Oemba?
Wao wanasema umemuona Depu.
Huyo ni mmoja huyo. Si umeelewa? Kuna mtu sasa hivi akumsumbua mtu kama anaitwa Gueye, anaitwa Gueye. Gueye.
Gueye.
Nani anaweza kumzuia kama mtu huyo? Kuna mtu akumzuia mchezaji ambaye mpaka mida hii mechi ya klabu bingwa na magoli, mechi ya ligi na magoli. Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura. Aura kila mechi anatupia.
Lakini wao wanamposti Depo.
Depo ni mmoja tu, sisi tuna watu watatu. Kama ile defense ya Yanga anaweza kuzuia wale watu watatu. Sijaiona kumzuia mtu kama Innocent. Kwa sababu yeye anapia kama rula tu hivi. Anapia kama rula tu. Alafu Chama anakuja kumalizia. Yeye mnielewa. Hii Simba inaweza kutisha barani Afrika.
Mshajipata sasa.
Bado mnielewa vizuri.
Mshajipata.
Simba hii Nasema hivi, Simba hii itakuja kutisha barani Afrika.
Unaonekana unajiamini.
Yule Innocent Oemba kazi yake yeye ni kulainisha yeye na Chama.
Kumbuka zinatunzwa hizi.
Bwana, narudia tena. Kuna mtu anaitwa Innocent Oemba na mtu anaitwa Gueye. Kuna mtu anaitwa Chama. Na kuna mtu ambaye kila mechi, Hiyo mechi ya ligi, hiyo mechi ya kimataifa lazima tupie.
Kila mechi.
Mnafahamu anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura ni habari nyingine ya mjini. Sasa leo hii, sikiliza nikwambie. Yeye bado mtanielewa tu. Na wanawake wataelewa tu.
Tutakuelewa.
Wataelewa tu. Leo unaguye huku. Si umeelewa? Si umeelewa?
Kibase.
Hapa una Innocent kiungo. Alafu 10 unampeleka Chama. 9 unampeleka Mwalimu. Alafu huku upande huku unampeleka jamaa anaitwa nani huyo?
Fundi Aura.
Hao majeshi
Sasa tuseme hivi, hiyo beki sasa Yanga Afrika ambayo yuko chini ya nani? Dickson Job. Kwa mziki huo. Kwa mziki huo wanaweza kaimili? Twendeni tu kama kawaida. Kwa sababu mnachojua hapo kuna mtu ambaye anaitwa captain yule bwana wanamuita sergeant.
Baka Ibra Koplo.
Lazima atatoa penalty.
Lazima?
Lazima atatoa penalty tu.
Mtu gani tena?
Baka lazima atatoa penalty tu. Kwa mziki unaokuambia pale mbele. Kwa sababu yule sente yeye anazipeleka hivi hivi.
Wao wanasema
Akizipeleka hivi, Chama pale katikati analainisha. Wewe anagawa. Tuacheni jamaa, turuke hicho kipengele tuache.
mchungaji, wao wanasema hiyo siku wanakwenda kuisambaratisha amani iliyoingia kwa muda mfupi huu. Mtakwenda tena kumvaa Murtaza Mangungu.
Nasema hivi, Pacome hana uwezo kutufunga tena. Huyo nani huyo sasa hivi huyo anaitwa Depo sijui. Depo je, unamfanisha na mchezaji gani?
Nani?
Yule mchezaji wa zamani yule Yanga yule bonge yule, atoka Kongo yule.
Kweli ipe.
Ipe na mie. Moringa.
Molinga.
Mtoto wa ng'ombe Falcao.
Vile vile. Molinga wakati anakuja alitamanisha Yanga hivyo hivyo. Mwisho wa siku kwa hamna kitu. Dube kama kawaida yake nafasi 20 anakosa zote.
Ukifumba ukifumbua dabi ya Kariakoo unaona amna ngapi?
Yanga amekoswa sana. Yanga amekoswa sana goli 3-0.
Yanga?
Amekosa iwe amani. Tena mbaya zaidi sio kajichanganya kaja Benjamin Mkapa. Hali itakuwa mbaya zaidi. Na Yanga ana akili. Unajua niambie, Yanga ni watu ambao wanacheza kucheza na akili za watu. Baada ya mashindano hayakuisha. Si unaona? Ya baada ya kutolewa. Wakasema sasa hapa kinachotakiwa ile mechi tuilete wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Washajua kwamba hapo ni kiama hapo Benjamin Mkapa. Ila sasa tumwambie hivi, wahame Benjamin Mkapa waipeleke Mbeya.
Bado mtakwenda kwa shona huko.
Mwaka huu Yanga hawana jeti. Hawezi Yanga kutufunga mara 7. Kwanza issue hii mimi naisimamia mimi kuanzia Jumamosi. Ya, mimi mwenyewe nasimamia.
Kwenye ngozi.
Tulia wewe mwenyewe nikwambie. Issue hii naisimamia mimi kama kuna stahili mtu mmoja. Umeona bana? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Umeona? Alikufa mtu huyu ili watu wote waweze kufanya nini?
mmoja Waweze kuokoka.
Bado hujanielewa. Yesu alikufa ili watu wote waweze kuokolewa kwa kupitia yeye. Umeelewa? Kwa hiyo safari hii sisi tuko radhi mtu yote aondoke. Simba ishinde. Yanga akitufunga mara 7 itakuwa ni aibu, sio Tanzania tu, ni aibu ya dunia.
Unawahakikishia wana Simba hakuna.
Bado hujanielewa? Yanga akitufunga mara 7 hii itakuwa aibu sio ya kinchi tena. Itakuwa ni aibu ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo safari hii sisi juu chini. Kwa kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia Jumamosi. Sio watu wanachukulia oya. Unajua kuna watu wengine wakiniona hivi, kwa sababu kepu hii na mimi naongea kama wao, ninatembea kama wao, nachukulia kawaida.
Wanakuchukulia fresh.
Nasema hivi, kuna watu wa Yanga wananijua, mfano kama Nasoro Yanga, ananifahamu vizuri.
Anamjua sana.
Vibaya sana Nasoro Yanga ananijua. Na ndio maana yeye akija kwangu anakuja kwa tahadhari. Anajua mimi nguvu nilizo nazo. Ndio nasema hivi, sio kama nawatisha Yanga.
Nguvu za maombi, nguvu za nini?
Mtajua nyinyi wenyewe. Sio kwamba Yanga anawatisha.
Nguvu za giza.
Nasema hivi, Yanga safari haponi.
Mchungaji, ningependa
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nielewe. Hii swala la msingi sana. Kwa sababu kufungwa mara 7. Kufungwa mara 7. Narudia tena, haitawezekana tena. Ndio mwisho. Hii mara 6 utufunga ndo mwisho.
Kwa nini unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu na mimi najua.
Mchungaji, swali hili ningependa kukuuliza na itakuwa ni vizuri sana. Mara baada ya dabi ya Kariakoo, Simba inapofungwa ama kupata matokeo mabovu, kumvaa Murtaza Ali Mangungu, unataka kutuahidi ya kwamba hatutasikia kelele hizi hata kama mtapoteza mchezo huu?
Sisi hatumjaji mtu. Simba ni ya mtu mmoja, sio watu wote. Simba sio mtu. So, unajua watu wanakosea sana. Simba ni klabu ya wanachama. Walioko pale mbele wamepewa dhamana watuongoze. Hata mimi kuna siku nitakuja kuongoza Simba. Kama nilivyowaambia kwenye uongozi unaokuja, na mimi nitagombea mwenyekiti. Sio unaona mpaka hivyo? Na mimi niwe chairman wa Simba. Simba haina mtu. Simba ni ya watu wote kwa sababu ni Simba ni ya wanachama. Bado hujanielewa ndugu mwandishi.
Nimesha kusoma hapo.
Hujanisoma bado. Nyie mnavyoongea niangalieni mimi, msiangalie wengine mtapotea.
Hatupotei.
Nasema hivi, Simba ni ya watu wote.
Mimi nakusikia.
Yaani Simba wote.
Ni ya wanachama
Hakuna mkubwa, ya mtu mmoja.
Sio ya mtu mmoja.
Simba anapofungwa tunaumia wote.
Ndio swali letu linakuja kwamba matokeo
Mangungu utamguseje wakati timu ni ya watu wote? Simba ikifungwa, wewe kwamba hawa watu hawajui mpira.
Lakini kama inatokea
Simba ikifungwa ni watu wote. Simba sio Mangungu. Simba ni ya wanachama wote.
na Yanga wanasema trip ndio mtamfuta kazi mwenyekiti.
Nasema hivi, Yanga injinia anaenda kwenye uchaguzi. Injinia anaenda kwenye uchaguzi na machungu. Na injinia sidhani kama atarudi. Kwa habari nilizo nazo, injinia arudi tena kwa mwenyekiti kwa rais wa Yanga.
Kwa nini?
Yanga washamweka mtu wao mwingine. Yanga wanataka Yanga wanadogo.
Kodi hizo sasa.
Mimi nakwambia hivi, Yanga washaandaa mtu wao mwingine. Injinia sasa hivi anawapisha, anakaa mtu mwingine. Na huyo mtu nataka mkutano watajie na watajia.
Neno lako nani?
Ambaye ni rais mpya wa Yanga Afrika.
Nani?
Nitakuja kutaja siku nyingine.
Tupe kodi mchungaji.
Siku nyingine. Huyo ni rais mpya wa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanaingia kwenye uchaguzi ikiwa Yanga washafungwa na Simba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba.